Nilikuwa nawasubiri sana na mmekuja. Maana mlikuja mara ya kwanza mkashindwa kunikamata. Kwa sababu wewe Bobo, harufu yako naijua vizuri, unanuka sana bangi Bobo. Kwa hiyo toka siku ya kwanza unakuja nilikujua ni wewe. Sasa umenikuta niko hapa, nikamate. Bobo, nikamate nipeleke unakotaka kunipeleka. Si una shida na mimi? Nikamate.
Bobo, nilikwambia ukajifanya kishoka. Unaona madhara yake sasa. Kumbe Kiwembe anaona, unaniponza. We Bobo wewe. Tangu mwanzo mimi nakukataa, unanilazimisha, si umeniroga maskini ya Mungu. Madam, mimi sina shida yote na wewe na nakupenda kabisa Kiwembe. Kwa hiyo naomba mimi uniache. Baki na Bobo. Tafadhali nakuomba.
Wewe. Naomba urudi hapa.
Madam, nini tena madam?
Wewe usinione mimi mjinga. Mmekuja kunikamata, naomba munikamate, munipeleke huko munakotaka kunipeleka. Sawa eh?
Unajua mimi leo nilikuwa nimebori maskani, nimechili, kichwa changu hakiko vizuri. Nikasema nimemumisi bwana Mwamu kidogo nije kumtembelea. Nimeamua kumvutia kiatu Mwamu kama hivi, nimefika hapo unaanza kuniita mara mimi bangi, mara tena unasema tumekuja kukuchukua. Tukuchukue tukupeleke wapi shipapi jamani? Nisikilize. Nisikilize Bichi Boy. Unajua leo tutakuwa tumeingia na mguu mbaya. Tusije tukagombana kwenye uwanja wa shemeji, alafu ikawa noma. Tondoke.
Wewe. Hivi wewe unaniona mimi mtoto eh? Wewe unanichukuliaje mimi? Sasa Bobo haijaisha mpaka iishe. Mpaka nihakikishe Bobo na kuangamiza. Si unataka ucheze na mimi? Sasa tuendelee kucheza.
Madam Kiwembe, na bora unavyosema utadili na Bobo. Mimi uniache kwa sababu ananiponza huyu, ananiponza huyu. Kwa naomba uniache mimi niende. Dili na huyu huyu Bobo. Mshenzi huyu.
Nisikilize Bichi Boy, kama nilivyosema, kwa sababu huku tushaanza kuelekea kwenye hatua mbaya na huu ni uwanja wa shemeji yangu. Leo tutakuwa tumekuja na mguu mbaya kumtembelea bwana Mwamu. Kwa mimi huwa sipendi kabisa kuleta vurugu kwenye uwanja wa familia zangu. Tondoke hivi kidogo tukaongea. Atakuwa bado kachanganyikiwa huyu. Unaona?
Wewe ukirudi tena Bobo nitakuangamiza. Sasa hivi nishapona. Naanza na nguvu. Na huyu Kinyota anaosema yeye anataka kuoa atanijua vizuri. Hapa hakuna ndoa.
Moto unawaka, machozi ya vilia kwa ndani.
Mumeshtuka kuniona eh? Sasa nimekuja na ujio mpya kabisa. Nilikuwa kipofu, mkanichukulia mtu niliokosa ramani. Kinyota, wewe bado ni mme wangu. Sasa jichanganye uowe. Huyo mwanamke kazi anayo. Na wewe mama ulishindwa kunisaidia kwa sababu nilifanya makosa. Sasa umeamua kumtafutia mwanamke mwingine ili aoe. Sikiliza, nimekuja hapa. Huyu bado ni mme wangu na nimekuja hapa kuishi na mwanangu sikujua. Sasa basi, hapa ni nyumbani kwangu. Nimekuja kuishi na mwanangu na mme wangu.
Nisikilize Kiwembe. Tena nisikilize kwa umakini kabisa. Mimi sihitaji vurugu na wewe. Afu wewe mbona king'ang'a sana? Mbona wewe king'ang'anizi? Hujui kuachika eh? Mimi talaka yako nishakupa. Nimemalizana na wewe na sikutambui kama mwanamke wangu. Sasa unavofunga safari unatoka huko unakotoka unakuja hapa nyumbani kuleta vurugu. Kiwembe, mimi sihitaji kelele na wewe. Nyumbani kwangu sikuhitaji.
Sasa nisikilize. Wewe si unataka utumie wanaume wako? Sasa tumia wanaume wako, mimi nitakuonyesha.
Moto unawaka.
Mama, nitaishi maisha mashaka sana nisipokuwa makini.
Nisikilize Kinyota, nataka nikukumbushe jambo.
Unakumbuka jana nilikuambia lolote litakalotokea usinihusishe? Nadhani umejisahaulisha. Nisikilize. Hili ni la kwako. Wewe si unamsikiliza Sikujua? Sasa endelea kumsikiliza. Hili ni la kwako. Pambana nalo mwenyewe.
Sikujua mwanangu, naomba unisamehe kwa yote yale niliyokufanyia mwanangu. Naomba unikubali kuniita mama mwanangu. Sikujua, sitarudia tena kukufanyia chochote kile kibaya. Mwanangu, naomba ukubali ombi langu. Nimejirekebisha, nitakuwa mama bora sana kwako. Nakupenda sana mwanangu.
Kiwembe, wewe hujanilea. Alonilea ameshafariki. Pia nilikuwa natamani kupata faraja ya mama na baba, lakini baba yangu kashafariki. Kwa hiyo siwezi kuamini kama wewe mama yangu.
Usiseme hivyo mwanangu, mimi ni mama yako. Mwanangu, naomba unisamehe. Nimekosea, nimetambua kosa langu, ndio maana nakwambia hivyo.
Kiwembe, nia yako wewe unataka urudi pale nyumbani umuue Kinyota na mimi unitoe kafara. Hata alokusaidia unataka kumuua, ambaye ni mzee Nguvu. Nisikilize Kiwembe, kaa mbali na familia ya Kinyota. Ukiendelea kuifata nitakupoteza kwenye huu uso wa dunia. Kwa heri mama, Sikujua.
Ah, kweli huyu mtoto sio wa kawaida. Sasa ili nifanikiwe, inatakiwa nimteke ili nizipate zile nguvu niweze kufanikisha mambo yangu. La sivyo nitafeli vitu vingi sana.
Mwanangu,
Naam.
nimekuita hapa nizungumze na wewe. Kwanza nikuulize, ni kwa nini wewe unanipinga uamuzi wangu wa mimi kukutafutia mwanamke?
Ah, mama, sio kama nimekupinga. Mimi yule mwanamke uliomleta mamangu, nisikufiche, moyoni mwangu sijampokea kabisa. Mama, ngoja nikwambie kitu. Mimi wakati wa kukaa na mwanamke bado hujafika. Alafu kingine ninaangalia ni mwanamke gani ambaye atakuja mwenye upendo, atakayempenda yule mtoto. Siwezi kukurupuka mama.
Hivi unajua Kiwembe siku zile alipokuja pale nyumbani, angemkuta mwanamke mwingine asingeleta zile fujo.
Sasa mama, wewe unavyosema mimi yule mwanamke ni muoe, eh? Unakumbuka Sikujua alizuia hilo jambo na pia akasema kabisa yule binti tutamuingiza kwenye matatizo. Kwa nini tumuingize binti watu kwenye matatizo? Mama, pale nyumbani kwa sasa hivi Kiwembe alivyorudi na hali hii aliyokuja nayo sasa hivi, hebu hili jambo naomba tuliache. Nihakikishe kwanza namdhibiti kwanza Kiwembe mama.
Kwanza nikwambie, Kiwembe sasa hivi kaja na nguvu nyingine kubwa sana. Angemkuta mwanamke yule ndani asingeleta fujo zote hizi na maneno yale ya kejeli asingeyaleta. Lakini yote hayo ni ubishi wako wewe. Ungenisikiliza mimi mama yako, yote yasingetokea. Sasa basi, nakupa siku mbili ufikirie juu ya yule mwanamke nilomleta mimi pale ndani. Nataka umuoe yule. Kama hutamuoa yule mwanamke, elewa ya kuwa mimi nitaondoka pale ndani. Mwanangu, wewe ni mbishi sana. Yaani wewe kunipinga kwako huko, hujui baadaye kitakachokuja kukutokea ni kitu gani. Mimi mamako mimi naona mbali, na ndio maana nakupa huo ushauri. Sasa mimi naondoka.
Sitaki kusumbuliwa kwa lolote lile kuhusu yatakayo kutokea wewe. Sijui unanielewa? Mimi ndo nimemaliza.
Mama ajui, yani mama ajui, yani ananihukumu bure.
Mtabiri, kiukweli mimi naomba unisamehe sana. Niwie radhi kwa yote yale yaliyotokea hapo nyuma. Unajua wanadamu tumeumbwa kwa ajili ya kupishana kauli na kuelewana. Ila kuna jambo ambalo limenifanya nikuite hapa nikueleze kidogo. Kiukweli Kiwembe amefanikiwa kuona tena. Na mimi kitu ambacho kinachonishangaza na kuniumiza, ametangaza vita na mimi. Sasa ninachotaka kukijua, amepanga kufanya tukio gani kwenye maisha yangu, ili kadiri anavyokuwa anaandaa mbinu zake na mimi nijipange namna ya kukabiliana naye. Hebu naomba uniambie.
Bobo, mara mwisho ulivyokuja kwangu nilikwambia kabisa Kiwembe akipata uwezo wa kuona we upo hatarini, lakini ulinibishia na ukaondoka kwa hasira. Hivyo sasa bifu alilotengeneza kwako Kiwembe ni kubwa sana Bobo.
Sawa mtabiri, lakini ndio maana nimekwambia hayo yote nisamee. Wanadamu tumeumbwa kwa ajili ya kukosea, lakini kitu ambacho mimi nataka kukijua, nijue amepanga kufanya nini, kwa sababu mimi hatua ya mwisho nilivyoenda kwa shemeji alitangaza vita na mimi. Umeona? Hebu niambie tu, kapanga kunifanyia tukio gani?
Kiwembe kanuia kukuua.
What?
Yaani kiufupi Kiwembe anataka kukuteketeza kwa sababu unamuingilia sana kwenye mipango yake.
Ina maana kazamilia kuniua kabisa. Basi sawa mtabiri, hebu tuangalie sasa jinsi ya kunisaidia mimi patina wako. Utanisaidiaje sasa katika jambo hili?
Bobo, kwa sasa mimi sina cha kufanya wala sina namna ya kukusaidia. Pengine tungejaribu kwa wakati mwingine, ila kwa sasa sina mbinu kabisa kukusaidia.
Hakuna kitu kama hicho. Wewe ndo maana huwa nakwambia maamuzi yako ya kike kike. Sasa wewe mimi huwa nakwambia sipendi, bora unisaidie kuliko kunipinga kwenye maamuzi yangu. Wewe umeshindwa kunisaidia alafu maamuzi yangu unayapinga. Ndo nini sasa mtabiri? Mimi sipendi bwana.
Hasa Bobo, nimekwambia kwa sasa hivi mimi siwezi kukusaidia. Labda tuangalie kwa wakati mwingine, nikae nifikirie nini nafanya, unaanza kunilaumu na nilaumu nini sasa mimi?
Sawa. Basi kwa sababu yeye kazamilio shari na mimi itabidi niingie pale nyumbani kwake nikamuonye ili asinifuatilie. Sawa.
Ungetulia Bobo, tujue namna gani tunalifanya hili jambo kuliko hivyo unavyoenda. Ukienda kwa Kiwembe unaongeza tatizo juu ya tatizo Bobo. Mbona unakuwa sio muelewa lakini?
Wewe mimi huwa nakwambia sipendi, bora unisaidie kuliko kunipinga kwenye maamuzi yangu. Wewe umeshindwa kunisaidia alafu maamuzi yangu unayapinga. Ndo nini sasa mtabiri? Mimi sipendi bwana.
Bobo, Bobo. Hi? Sasa huyu vipi? Anakuja kwangu anataka msaada, namwambia tukae chini tufikirie tunamsaidiaje, anaanza kunilalamikia.
Wewe binti, nilikuwa nakutafuta sana kwa muda mrefu. Sasa nimekupata. Nashukuru sana kukutana na wewe hapa. Nimekuja kukupa onyo. Uachane na mume wangu. Usimkaribie mume wangu. Utakapomkaribia utanijua mimi ni nani. Unataka kuolewa na mume wangu? Ha? Sasa hiyo ndoa haiwezi ikafanyika. Mimi mke wake bado nipo hai, napumua.
Dada, mbona sikuelewi unachoongea? Eh? Na mimi mwenyewe sina hata mpango wa kuolewa. Na huyo mume wako sina hata ukaribu naye. Sasa sijui unaongelea kitu gani hapa.
Wewe usitake kucheza na akili yangu. Uwe na mpango, usiwe na mpango, ndio nimekuja kukupa onyo. Uachane na mume wangu. Sawa eh? Uachane na familia yangu. Ukae mbali kabisa. Alafu huyo mshenga wako, huyo kuwadi wako ananijua vizuri sana, ila anajisaulisha. Sasa dawa yake ipo jikoni inachemka.
Siku yoyote nitampa ainywe, manake kielele kinataka kumponza. Mjinga mkubwa wewe.
Moto unawaka, machozi ya vilia kwa ndani.
Ee Mwenyezi Mungu, ni mtihani gani huu unanipa maskini?
Sikujua baba haonekani. Kiwembe una roho gani? Kiwembe una ubinadamu? Ingekuwa amri yangu yani.
Huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako. Dadangu toka jana kaaga anakuja kwako, lakini mpaka sasa hivi simuoni. Naomba uniambie dadangu yuko wapi?
Kwenye hilo sina la kukusaidia zaidi ya kwamba mimi sijui dada yako alipo, na hata awali nilikujibu pale nyumbani kwenu kwamba mimi sijui dada yako alipo.
Obia, nisikize nikwambie. Mimi nakufahamu vizuri wewe. Sijui unanielewa. Najua kabisa unajua dadangu Kiboksi yuko wapi, kwa sababu toka mwanzo wewe ndio ulinipatia mimi njia za kumua Kiboksi. Kwani ninavyokuja kwako kukuuliza Kiboksi yuko wapi, najua kabisa unafahamu, lakini hutaki kuniambia. Lakini ni sawa kama hutaki kunipa ushirikiano. Lakini mimi najua kabisa wewe unafahamu Kiboksi yuko wapi, ila hutaki kusema. Nitajua nini nafanya.
Nisikilize vizuri, nataka nikupe ushauri, sawa? Ni vema ukaenda kituo cha polisi ukatoa taarifa wakakusaidia, lakini mimi sina cha kukusaidia zaidi ya sijui halipo, na kama uamini, tunaweza tukaenda nyumbani ukaenda kuhakikisha, na hapo ndio utaamini kwamba kati ya mimi na wewe ni nani ni mkweli kwenye hili.
Unataka kunipeleka nyumbani kwako ukanimalizia, si ndio? Sikia wewe, mimi siwezi kwenda nyumbani kwako. Kwanza sikuamini, yani mpaka sasa hivi naongea mimi na wewe hapo sikuamini. Nisikilize. Sitaki kuonyesha ushirikiano kuniambia dadangu yuko wapi. Mimi nitajua nini cha kufanya. Ila
Egala du egala dwa egala. Huyu anaanza kunipeleleza, anataka kujua mifumo yangu. Amechemka, hawezi kuingia kwenye mifumo yangu na hawezi kujua biashara zangu. Mtoto mdogo sana huyu.
Mama, mama, naomba unisikilize. Najua umechukia, nimekukera, ila mimi kuna kitu nataka nikwambie mamangu. Mimi sio kwamba nakupinga wewe, mimi swala la kuoa. Mimi kuna mtu ambaye nafikiria ndo atakuja kunifaa katika maisha yangu, na sio wewe mwanamke ulionichagulia mimi mama.
Nisikilize we Kinyota. Wewe si unapenda kumsikiliza mwanao sikujua? Na yeye unamuona wa maana sana. Maagizo yangu mimi hutaki kunisikiliza. Na wewe mwanamke ni mwanamke gani unayetaka kumuoa?
Mama, mimi mwanao, lakini.
Naomba unisikilize wewe mama mkwe. Unamwona huyu mwanao? Mwangalie mara ya mwisho, manake kuanzia sasa hivi naenda kumpoteza katika huu uso wa dunia. Naenda kumweka sehemu ninayoijua mimi mpaka pale utapokubali mimi kuwa ni mkwe wako na nirudi nyumbani kwangu. Sasa mwangalie mara ya mwisho, mwangalie mara ya mwisho. Mama mkwe, usishituke, mambo madogo sana hayo.
Wala usipate presha. Sasa naomba unisikilize tena kwa umakini tu. Nitamrudisha mwanao endapo utaponisamehe na utaponikubali kama mimi ni mkwe wako, na endapo nitaporudi nyumbani kwangu na kampe salamu huyo Sikujua kuwa baba yake kipenzi amepotea. Yeye si anapanga vita na mimi. Sasa kamwambie akitaka nimrudishe baba yake anikubali mimi mama yake na aweze kunisamehe, ndo baba yake ataporudi. La sivyo hamutamuona tena, maana nilikompeleka na kujua mimi. Sasa nileteeni dharau, nileteeni kiburi, kama mtamuona tena katika huu uso wa dunia, labda mimi sio Kiwembe.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini? Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha imenikimbia. Nilimtegemea bibi, Mungu kamchukua. Nimekaa nimefukuzwa, moyo wangu nateseka. Oh. Nalala juu ya mawe, ni baridi usiku. Nasikia vicheko mbali, machozi yanaloa shuka ya dambi. Naona watoto na mabegi wanarudi nyumbani jioni.